Maombi akafungwa, mtu akafunga, yani mke wako akafunga, akakosa chakula, anakutafutia kura upate kura. Ulipoingia namna hii katika position, ukatangaza wewe ni MCA ama wewe ni mbunge, jambo la kwanza ukaongeza bibi wa pili. Geukie mtu hapo muulize, huyo mke wako uko naye ni yule ulianza naye safari ama? Leo nasema mwanadamu anajisahau. Katika grace period, hapo ndipo kuna kipimo cha Mungu. Yes. Bwana vile rais wetu anateseka sababu ya maisha ya watu. Anapatia watu kazi alafu watu wanajisahau ya kwamba wao ni watumwa. You are not master. Ukichaguliwa kuwa mbunge, ukichaguliwa kuwa nani, wewe ni mtumwa. Hata rais ni mtumwa, mtumwa anayetutumikia. Sasa unafika kule unasahau ya kwamba you are servant, alafu unavaa ile kingship life. Unanunua magari makubwa makubwa. Wakati wa kura mlikuwa mnafungua vioo, mlipopita mnafunga vioo, magari ambayo ni tinted sionekane. During the time of election you are very humble, down to earth. Nasimama ukizungumza maneno unatoa machozi, maneno ya unyenyekevu. Unatembea katika trading center, katika eneo lako la bunge, eneo lako la ward. Wakati hujachaguliwa unasalimia watu. Ulipochaguliwa hauonekani. Hata vikao vya ukoo haupatikani. Grace period is a very tough season. My friend, hapo ndio test ya Mungu iko. Ukifeli hiyo test, ukifeli hiyo test, Mungu anaachia season inayoitwa doom season. Doom season ni season ambayo haina reverse gear. Katika doom season Mungu hayuko. Suffering and tribulation, God was there in the midst. Wakati wa kulia, wakati wa kuomboleza, alikuweko pale. Wakati wa grace period alikuwa anakuangalia vile uta act, alafu aendeleze hiyo sessions za blessing. Katika doom season God is not there. Kutana na Eli, muulize katika Samueli wa kwanza mlango ule wa 4. Mungu amempa Eli nafasi ya kuongoza, ya kujudge Israel kama judge, kama mwamuzi. Na kipindi hicho ofisi ya high priest ilikuwa ndio ofisi ambayo iko very high. Watoto wake wakapewa nafasi ya kuongoza majeshi na pia kushughulika kusimamia utawala. Kafika wakati Eli katika grace period akamsahau Mungu. Vijana wake wakaanza kuingia ndani ya hema kule Shilo. Wanafanya usharati na wale wamama ambao wanapanga kule kwa madhabahu. Vijana wa Eli. Eli anaona na macho yake, haongei. Eli amenyamaza. Vijana wanafanya distraction. Ikafika wakati wameenda vitani. Na walipokuwa wakienda vitani, tradition ya Israel walikuwa wanabeba lile sanduku la agano katika vita. Sanduku la agano maana yake ni kwamba Mungu ako na sisi katika sanduku la agano. Walipoingia vitani wakipigana na Wafilisti, sanduku lile la agano likachukuliwa na Wafilisti. Lilipochukuliwa na Wafilisti, sanduku, watoto wa Eli, Hofni na finance.